Vita inakuwa ngumu siku zote ikianzia ndani. Na lazima niseme, vita ya Simba kwanza iko wapi? Iko ndani. Na maneno haya ya tarehe 22 tutakwenda kuyazungumza hadharani, kila mmoja asikie. Tutamwambia Mungu, tunakushakia ndio ulumba mbingu na ardhi, vinavyotembea visivyotembea. Muangalie yoyote yule aliyekuwa ndani ya Simba na aliyekuwa nje ya Simba, aniyesaliti Simba kutokufanya nini? Pata mafanikio. Inauma, inaumiza, inasikitisha kuona leo mwana Simba haongei na mwana Simba mwenzake kwa sababu ya shutuma. Niwaombe sana wana Simba, tuwape support viongozi hawa, wamekuja na wazo zuri, na mimi naamini leo hii nitapita kwenye grupu lolote ambalo litakayokuwa wanatengeneza jirasi ya kuona namna ambavyo hawa viongozi waliofanya sio jambo la msingi, wao wakawa wanakwenda kuwapiga vita, basi najua ile shtaka ambalo natakiwa kupelekewa Mwenyezi Mungu tayari maadui wanaanza kufanyaje? Kuonekana. Sifa ya Mungu anasema niombeni nakupeni. Leo ukubwa wa Simba, niseme ziko vita zinapigwa kubwa ili Simba isifikiwe malengo yake. Ziko vita za namna mbili, na hii ndio vita ngumu ambayo sisi Simba inatuumiza. Kuna mmoja akiwa madarakani, mwingine anakaa nje, kwa nini mwenzangu afanikiwe? Huu ndio kweli. Kuna msemo mmoja wa Zaramu anasema, iko siku bubu anaamua kusema kwa uchungu wa mwanawe.